Wakazi wa kaunti wameendelea kuzorota licha ya ahadi mbalimbali za kuboreshwa. Wananchi hao wanasema changamoto hizo zimeathiri maisha yao ya kila siku na kuwafanya kutumia muda mrefu kupata huduma wanazohitaji.
The County Public Service Board has neglected their duties and responsibilities in ensuring that a document that was supposed to be signed in February by February 16th has not been signed to date. This document is our collective bargaining agreement. There was an allegation by the COG chair in charge of health committee, that is Governor for Mombasa, alleging that our career guidelines were thrown away by the court. I want to say it is wrong and that's very misleading.
We still have a County Public Service Board of Busia, which are still comfortable. Yet our members here are still in job groups that are illegal as at now. Job group H was abandoned in 2024 May. That is very unfair, and we are here to ensure that that one comes to an end.
Wale ambao wanafaa kulipa hizi SRC arrears wafanye hivyo kwa vile hii ni pesa ambayo ilikuwa imeshatolewa, si ati ni bajeti nyingine mgeni. Ni pesa ambayo ilishatolewa ikawa approved na Treasury.
We are in a border county. And if a patient comes to you na Ebola, Ebola is just Ebola. Hakuna Ebola ya one cadre and Ebola ya another cadre. So kindly enhance the risk allowance for us.
Baadhi ya wakazi wanasema ukosefu wa huduma bora umeathiri shughuli zao za kiuchumi na jamii. Wanaongeza kuwa wamewasilisha malalamiko yao mara kadhaa lakini bado hawajaona hatua za kuridhisha kutoka kwa mamlaka husika.
Hata mimi saa hii niko na mgonjwa mwenye anataka atibiwe. Madaktari wetu wamegoma, kupata huduma inakuwa shida.
Unaingia hapo ndani, unaandikishwa kitabu, then unatumwa kwa daktari, anakuandikia madawa ama anakutuma nje kwa lab. Inakulazimu utafute private hospital.
Wananchi sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuweka mikakati haraka na kuboresha utoaji wa huduma na kuhakikisha rasilimali zinazotengwa zinawanufaisha wakazi wote bila ubaguzi. Serikali ya kaunti kwa upande wake imeeleza kuwa inaendelea kushughulikia changamoto hizo na kuahidi kuboresha huduma kwa wananchi.
Kufuatia mgomo wa madaktari katika kaunti ya Busia umewaacha wakaazi wa eneo hiyo ukiwa na matumaini kuwa serikali itaboresha huduma za afya katika kaunti hiyo. Nikiripotia runinga ya TAS, mimi ni Sylvia Murugi.